Na kwenye gazeti la Mwananchi habari nyingine iliyopewa uzito hapa imeandika matumaini mapya, bei ya sukari, uzalishaji vyaongezeka nchini. Ukurasa wa 6 kuna undani wa taarifa hiyo. Wakati habari nyingine nasema wagombea urais kugawana viwanja kufunga kampeni, lakini pia habari hii imepewa uzito ukurasa wa 4. Wakati habari nyingine hapa nasema vita vya Mwinyi Othman sasa kwenye sanduku. Ni wagombea hao wa urais Zanzibar kupitia CCM na ACT Wazalendo. Bwana sasa hivi sasa baada ya kuhitimisha zile kampeni zao, vita hiyo inahamia wapi? Inahamia kwenye sanduku la mpiga kura. Sasa nani mwananchi mwenyewe akaamue. Sasa tuweze kumsikia hapa Dr. Mwinyi wakati akifunga kampeni kwa upande wake aliweza kuzungumza nini na kwa nini leo tunasema vita hiyo sasa inahamia kwenye masanduku ya mpiga kura.
Siku yetu ya mwisho ya kampeni, naomba nichukue dakika chache sana nielezee kwa ufupi kabisa maeneo 11 ambayo mtegemee tutayafanyia kazi katika kipindi kijacho cha uongozi. La kwanza ni kuendeleza na kudumisha amani yetu, utulivu, mshikamano, umoja na maridhiano katika nchi. Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kinaendeleza umoja na mshikamano katika nchi. Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kinahubiri amani kila siku. Nyewe wenzetu wale mmewasikia wanasema habari za amani. Sasa nani asiyetaka amani duniani? Ni watu wa ajabu sana. Lakini nasema mkitaka kuendelea na amani tuliyokuwa nayo, mkitaka umoja wa wananchi wa Zanzibar, mkitaka mshikamano, mkitaka maridhiano, tafadhalini sana kichagueni Chama cha Mapinduzi.
Naam, huyo ni mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Na sasa tumsikilize mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, oye, anaitwa Othman Masoud Othman Omo, naye akizungumza wakati na wao wakifunga kampeni ikiwa wamehitimisha baada ya kufanya mikutano 74.
Zangu katika kampeni hizi tumezungumzia mambo mengi, maono yetu, mustakabala wetu, nini tutakwenda kufanya, lakini mmesikia tulieleza uozo uliopo sasa hivi. Makamu mwenyekiti, kuna faili nyingine hajawaambia, kama zipo zina siku yake zitakuja kufanyiwa kazi baada ya kampeni. Zipo faili nyingine kiporo, kuna faili maarufu moja ya ndege ina siku yake. Watu wamekwapua, wamekwenda kununua ndege, halafu anasema hawezi kulipa mshahara milioni 1. Watu wametafuta watu huenda kukusanya mapato yetu ya usajili wa meli ambayo yakikusanywa na serikali, katafutwa mtu kapewa tenda eti aendeshe jambo ambalo tunaliweza wenyewe, halijakuwa na tatizo. Bodi imekataa, bodi imevunjwa, almuradi apewe mtu biashara. Hii biashara inshallah tunakwenda kuimaliza, tunaliweza wenyewe. Kuna faili la ufisadi bandari ya mkoani Pemba, kuna mishipa bado, mishipa sugu tutakuja kuimaliza. Lakini tulisema ndugu zangu, na kutoa ahadi ya kwenda kudai haki za nchi yetu ndani ya Muungano, kwa sababu ndio zitakazoirejeshea heshima nchi hii, ndio itakayojenga misingi ya ustawi ya uchumi na ustawi wa watu wake. Hilo jambo tunaliweza, tuna maono, tunayajua. Lakini jambo jingine tulisema kwamba tutakwenda kusimamia haki za raia, haki za raia kwa kuwarejeshea Wazanzibari wana wa nchi hii kwanza utambulisho wao kwamba wao ni Wazanzibari, sio Wazanzibari wa kazi. Tunakwenda kuandaa katiba mpya ya Zanzibar itakayoweka uwajibikaji, itakayoweka misingi ya utoaji wa haki, vyombo huru, uwajibikaji pamoja na kuwa na uchaguzi huru.
Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku limeandika habari ya kwanza kabisa, nasema Dr. Samia kuiteka kanda ya Ziwa kisayansi, na hii ni katika mkutano wa kuhitimisha kampeni zake kesho, sababu ya kufungia Mwanza hadharani. Ukurasa wa 4 kuna undani wa taarifa hiyo. Lakini pia taarifa nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti hili nasema Tanzania ya uchaguzi, Tanzania ya maamuzi sahihi, Oktoba 29. Ukurasa wa 6 Kuna undani wa taarifa hiyo. Habari nyingine iliyopewa uzito imeandika Rais Mwinyi akutana na ujumbe wa SEOM. Ujumbe huo ulikuwa unasemaje? Mimi naona niende kwenye ujumbe huu nikujuze ujumbe huu aliokutana nao Rais Mwinyi ulikuwa unasemaje hapa. Haya. Ujumbe ni huu hapa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana Ikulu ya Zanzibar pale na ujumbe wa misheni ya uangalizi wa uchaguzi ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SEOM. Sasa ujumbe huo ulikuwa ukiongozwa na spika mstaafu wa Bunge la Malawi Mheshimiwa Richard Msowoya. Sasa ujumbe huo umeeleza kuwa SEOM pia imejipanga kufuatilia mchakato wa uchaguzi katika maeneo yote ya visiwa vya Zanzibar kuhakikisha uwazi na uadilifu wa uchaguzi. Wakiwa Zanzibar pia waangalizi hao pia wamekutana na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar yani ZEC, ambapo pamoja na viongozi wa vyama vya CCM na Chauma kama sehemu ya maandalizi ya ufuatiliaji wa uchaguzi. Rais Mwinyi pia amesisitiza umuhimu wa amani, uwazi na demokrasia katika kipindi chote cha uchaguzi. Kwa hiyo ujumbe umefika na umemfikia salama kabisa. Habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, imeandika Dr. Samia alivyotikisa kwa ulega wa kujenga stendi mabasi ya kusini. Ukurasa wa 4 kuna undani wa taarifa hiyo. Wakati habari nyingine nasema viongozi wa dini Singida, Dodoma waombea amani. Viongozi wa dini Singida, Dodoma waombea amani. Sijui tunaelewana hapo msikilizaji, na hebu tuwapate kuwasikia viongozi wa dini wakisema neno kuhusiana na swala zima la amani.
Naitwa Sheikh Ahmed Saidi, ni msemaji wa Sheikh wa mkoa wa Dodoma, Alhaji Daktari Sheikh Mustafa Rajab Shaaban. Wito wetu kama viongozi wa dini kutoka BAKWATA mkoa kwa wananchi wote waliojiandikisha tarehe 29 Oktoba kwenda kupiga kura. Kama umejiandikisha kapige kura, na kama haujajiandikisha si vyema kwenda katika vituo vya kupigia kura, baki nyumbani. Na wewe uliojiandikisha ukishapiga kura, ni vyema ukimaliza kura yako kupiga na kumchagua kiongozi unayemtaka, rejea nyumbani. Na pale sio mahala pa kuendelea kubaki na kukaa kwa ajili ya kwa jambo lolote. Lakini kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29, tumekubaliana leo tuliofika hapa viongozi wa dini wote kwamba tunataka amani. Kauli yetu ni moja tu, tunataka amani. Tumekubaliana viongozi wote, lakini makundi mbalimbali yaliyokuwepo hapa leo yametoa kauli kwamba hawana jingine wanalotaka katika nchi hii, wanataka amani. Hivyo tuwahamasishe na kuwaomba wananchi wote kuitunza amani, kwa sababu bila ya amani, tunapozungumza amani ndio kila kitu. Amani kwanza ndio, na amani ndio kila kitu. Huwezi kufungua duka leo ukafanya biashara kama amani hakuna. Huwezi kwenda hospitali ukiumwa kama amani hakuna. Mwalimu huwezi kwenda kufundisha shule kama amani hakuna, na mwanafunzi huwezi kwenda shule kama amani hakuna. Tunapozungumza amani, watu lazima watuelewe kwamba amani ndio msingi wa maisha yetu yote. Bila ya amani maisha yetu yatakuwa mabaya. Lakini kibaya zaidi, kama hakuna amani, nchi ikikosa amani kutazaliwa wakimbizi. Sasa lazima Mtanzania ujiulize, unakimbilia wapi? Anza kuanzia sasa hivi kujiuliza, wewe unataka kuchafua amani, unakimbilia wapi? Unapokwenda, kama wewe unapokwenda, nenda wewe bwana. Sisi Watanzania tunataka amani na tunataka kuishi hapa hapa katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa amani. Lakini kubwa zaidi tunasisitiza kwamba Mwenyezi Mungu, tumemwomba sana Mwenyezi Mungu kwenye dua na sala atudumishie amani hii, na tunaamini Mwenyezi Mungu ni msikivu na amesikia dua zetu na ni mwenye kujibu, atatujibu dua zetu, na insha Allah uchaguzi huu tutaingia kwa salama, tutamaliza kwa salama, na tutapata viongozi wetu kwa salama na amani, na tutaendelea kuishi katika nchi hii kwa amani na salama, kwa dua na sala ambazo zimekuwa zikifanyika sana katika nchi yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ninaamini Mwenyezi Mungu amezisikia na amejibu, na inshallah tutavuka salama katika uchaguzi.